Salamu alaikum Dar es Salaam, salamu alaikum Afrika Mashariki. Hii ni dabi ya Kariakoo tukiwa na Simba TV live kabisa, lakini hii ni dabi ya Kariakoo. Hii ni Simba Sports Club dhidi ya Yanga da Africans. Hawa ni mashabiki wamejaa Benjamin Mkapa, uwanja ni Benjamin Mkapa Stadium, Lupaso kwa Simba Sports Club, lakini Simba wakiwa wanapaita ni machinjio yao leo wakiingia na Yanga da Africans. Lakini moja kwa moja tukienda kikosi cha Simba Sports Club, namba 1 ni Pini Pini Kamara, golikipa ambaye ana clean sheet nyingi sana kwenye ligi kuu, lakini namba 2 akiwepo Shomari Kapombe, namba 3 akiwepo ni Zimbwe Junior, lakini namba 4 akiwepo ni Chef Ondo Maloni, namba 5 akiwepo ni Abdulrazaki Hamza, namba 6 ikiwepo chuma kweli kweli, chuma cha nyundo, mtoto mdogo akiwepo chuma kweli kweli, ninazidi kusema ni chuma kweli kweli. Ni namba 6 ambaye imejaa ustrongu ni Yusufu Kagoma, lakini namba 7 ni Kibu Dennis, 8 akiwepo ni Lwanga Ticha Ngoma Fabregas, lakini namba 9 akiwepo ni Leonel Ateba Mbida Messi, namba 10 akiwepo ni Jean Charles Ahoua. Huyu ni mchezaji mmoja anaweza kumzungumzia ni hatari, lakini akiwa na mpira unaweza kumchukulia easy, lakini akiwa katika maeneo yake ni mtu hatari sana. Lakini namba 11 tukiwepo na Elie Mpanzu, mwamba kweli kweli, mchezaji ambaye mwenye kiwango cha kutisha na kiwango cha hali ya juu. Dabi linaanza katikati kwake Leonel Ateba Messi, amepiga pembeni kumtafuta nani? Jean Charles Ahoua. Amepiga pembeni kumtafuta nani tena? Amepiga pembeni kumtafuta Kibu Dennis Drogba. Kibu ameukokota ule mpira 1 2 3, amewachukua wawili watatu. Kibu Dennis amevuka kwake Elie Mpanzu Volcano. Mpanzu akiwa anaomba Jean Charles Ahoua, lakini Elie Mpanzu anaenda 18. Elie Mpanzu kwake Leonel Ateba Mbida. Hii ndio Simba Sports Club na hii ndio dabi, wekundu wa Msimbazi. Benjamin Mkapa ni nyekundu na nyeupe, lakini picha iliyotawala ni mama yetu Rais wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa kabisa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini Simba wakiwa wanaenjoy, Simba wakiwa wanasherekea. Hii ni dakika ya 23, anakwenda kuitanguliza Leonel Ateba Mbida, akitanguliza Simba Sports Club mnamo dakika ya 23, lakini Simba wanafufua matumaini mazito kweli kweli. Asante. Lakini nilikuwa nasherehesha hii dabi ya Kariakoo ambayo inapigwa tarehe 8 pale Benjamin Mkapa Stadium, ikiwa ni Simba dhidi ya Yanga. Lakini pongezi zangu za dhati kabisa nipeleke kwa TFF kufanya maamuzi mazuri, kutuletea marefali ambao ni wazuri, ambao wanafahamika Afrika. Lakini wakumbuke mfano Arajiga ni refali mkubwa sana ambaye sasa hivi anafuatiliwa na dunia. Sasa namuomba sana Arajiga akafanye maamuzi mazuri tarehe 8 kwenye dimba la Benjamin Mkapa Stadium Lupaso kwa Simba Sports Club. Sisi kama wana Simba tukiwa na Simba TV tunakwambia Arajiga ni hivi: acha presha, kachezeshe mpira mzuri na mpira wa kuvutia. Hili ni dabi kubwa Afrika, kwa manake dunia inasambaa, dunia inakuangalia, mpira wa dabi inasambaa dunia nzima. Kwa hiyo sina shaka na refali wa kati, sina shaka na refali wa pembeni, yani wakiwemo malanzimeni, sina shaka kabisa. Lakini ninafurahi sana katika waamuzi, jopo la waamuzi akiwepo Mkono, yule mzee ninamwamini kwa 100%. Mkono, ukiona refali wakati amefanya makosa, usione haya kunyanyua kibendera na kwenda kumrekebisha kwamba pale umekosea, ilikuwa hivi na hivi. Tunakuomba sana mzee wetu. Lakini pia naomba nitoe kwa wanasimba wenzangu shukrani za dhati kuisapoti timu yao mwanzo mwisho, lakini tunaomba twende Benjamin Mkapa tarehe 8 kwa kishindo kweli kweli, tukiwa tuko kifua mbele. Tunajua Simba ni timu kubwa barani Afrika, Simba ni timu kubwa Tanzania, ni timu iliyobaki na peperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mashindano ya CAF. Kwa hiyo sina shaka yoyote tunakwenda kuchukua pointi 3 na kuongoza ligi. Simba nguvu moja.